Na mifano mingi sana mpaka Ulaya kwamba klabu ikijidhatiti kuanzia kwenye uongozi ndio inakuwa bora mpaka kwenye kiwanja.
Ndio.
Anakwenda kwenye timu yangu Liverpool, Ahmed, baada ya kuleta mabadiliko kwenye uongozi ndio mafanikio akapata kwenye kiwanja.
Aha.
Yeye anakuja kwa FC Barcelona, wameona kwamba Joan Laporta wamempa tena urais kwa kuamini kwa Pelec wakampa Laporta kwa sababu walifanya mabadiliko 2003 mpaka Barca naona ilikuwa kwenye mafanikio makubwa.
Kiwanjani wameona hapaeleweki.
Kwa kamini akimpa timu Laporta, timu itakaa sawa kunyuma, basi na kiwanjani pia patakuwa imara zaidi. Manji alihakikisha kwamba hakuna Yanga asili, hakuna Yanga kampuni, hakuna Yanga boma.
Yanga inakuwa
Wote tunasema we are Young African Sports Club. Wote tunakuwa Yanga Africa Sports Club.
moja.
Inapokuja jambo la Yanga tunasimama wote kwa pamoja. Ushafahamu vizuri? Na akafanikiwa Ahmed. Yanga ikawa hii.
Moja.
Baada ya hapo akaanza kuitengeneza Yanga ndani ya kiwanja. Ndani ya kiwanja Yanga akaanza kupata mafanikio baada ya kuwa wote ni wa moja.
Ndio.
Sasa hapa Yanga Maulid, nakupe labda na mshabiki wa Yanga ananisikiliza, nikupe za ndani. Yanga imegawanyika katika makundi matatu sasa hivi.
Yepi na yepi.
Makundi haya, kuna Yanga ya pale Jangwani, yani hiyo ndio tuseme Yanga Msola hiyo. Alafu kuna Yanga ya GSM, alafu kuna Yanga wazee. Hawa labda mlikuwa mjui. Kuna Yanga makundi haya matatu.
Matatu.
Kuna Yanga pale klabuni, kuna Yanga GSM na Yanga ya wazee. Kuna kundi moja katika ya mawili lishakwenda mahakamani kupinga huu mchakato wa mabadiliko.
Aha.
Kundi moja. Na hapo wanasubiri tu court kutoka mahakamani, ngoma lisimamishwe, ngoma iende zake wapi? Kundi nakwambia, nakupa chukua za ndani, nakupa. Kundi moja hilo nakupa katika klabu ya Yanga. Umeona sana matatizo. Kwa hiyo matatizo ya Yanga kwanza, kabla kwenda kwenye benchi la ufundi
Aha.
kiwanjani kule, huko nyuma ndio kuna matatizo makubwa sana. Na hivi vilabu Ahmed, hakuna klabu kati ya Simba na Yanga iliyosimama ikiwa kwenye uongozi wao kuna mushkeli, hakuna. Hata uwe na mapro wakina Cristiano Ronaldo angekuja hapa hawezi kusimama. Ukiona Simba imesimama au Yanga imesimama, basi huko nyuma nako pia kuna umoja kuna umoja.
Ndio.
Yanga huo umoja umekosekana. Umoja umekosekana. Sasa GSM, ushauri wangu, yeye anasema upo umatemate upo. Na sasa sikumbe mtu bwana, umatemate una nguvu. Umatemate unaweza kufanya watu wakawa wanaimba wimbo mmoja. Cha kwanza, kabla ya kuangalia kiwanjani, basi angalie upande huku wa nyuma. Yanga inahitaji huku nyuma wawe hawa wamoja. Yaani waungane. Iwe Yanga hii moja. Baada hapo ndio waje kwenye kiwanja, watapata timu iliyokuwa bora zaidi. Lakini kwa hivyo inavyokwenda, Yanga hawawezi kuwa moja.
Kwa hivi?
Unavyokwenda nikapewa nyeti Maulid, yani hii mpaka nikasema kweli jamani, nyeti kweli. Watu naambiwa pale wana miezi miwili sasa. Hamna mishahara.
Nini?
Sio wachezaji, sio wachezaji. Wafanya kazi ndani ya club. Yani nazungumza ile wale masekretari wale wote wale wa pale Young Africans Sports Club. Wana miezi mitoka Januari kaka.
Wewe.
Akupata ndani chukua.
Wako kwenye mfungo.
Yaani watu wako kwenye mfungo.
Wewe singisi wewe.
Yaani ile Rajabu inaruhusiwa kufunga mwezi mzima.
Unaruhusiwa kufunga ndio.
Ah.
Unafunga lakini jioni si unatakiwa uftari maalim.
Wapo kwenye Rajabu.
Hii Rajab
Wapo kwenye Rajabu. Sasa hebu washumu.
toka Rajab na kuna nini Shaaban.
Ikiwa hawa ndo wanafanya, unajua timu siku zote sio wachezaji tu. Timu ni kuanzia kuchini. Sasa hawa wakiwa na vinyongo vyao. Hebu washumu. Hivi kwa timu itafanya vizuri Ahmed?
Kubwa.
Ni ngumu. Labda niwape mfano mmoja tu mwingine niwakumbushe wa Mo.
Ndio, ndio.
Huyu Mo hii mara pili anarudi Simba Sports Club. Kama nakumbuka vizuri.
Ndio, nakumbuka.
Unajua kwa nini mara kwanza alishindwa? Unajua mwanzo kwa kwanza aliachia timu Mo. Unajua kwa nini aliachia timu? Kwa sababu mara kwanza aliamini pesa yake ndio itafanya kila kitu. Akakutana na vizingiti vya magrupu ikamshinda timu, akafanyaje?
Ah.
Kaa pembeni.
Kwa nini safari hii amefaulu Mo? Unajua? Amechukua timu, baada hapo kwa jamani, mimi peke yangu siwezi, pesa yangu haiwezi kufanya kitu.
Njooni.
Akatengeneza umoja. Simba sasa ndio maana leo hii ukitokea Simba wewe, utokee mtu mmoja tu useme oh, sui hatuelewi. Mabilioni ya mashabiki ya Simba na viongozi wa Simba wanakupinga. Unakuwa uko peke yako. Ule umoja ndio unakosekana kwenye klabu ya Young Africans Sports Club. Hatutotegemea kuona Yanga atapata mafanikio katika kiwanja kama hawatokuwa na umoja. Ndio wote hao utasikia kiongozi anasema goalkeeper. Kweli distance, hebu angalia distance. Mpira uko una adabu.
Huwezi kwenda kwa golikipa.
Kiongozi mpaka kwa kipa ukamseme kipa.
Kiongozi wa juu.
Kisa nini kafunga goli la kichwa? Hivi jamani, hivi ingekuwa golikipa ndo Alisson Becker.
No.
Hivi ingekuwaje jamani?
Ah, unajua ushaanza
Anaanza vizuri anamaliza na nongo.
unaona wala?
Ndio nasema kweli.
Wewe umeanza hapa vizuri.
Mimi ndio mimi nasemaje?
Mambo ya Alisson Becker yanatokea wapi?
Hivi sikie Ahmedi, watu wakula lungu nne pale Anfield. Katika lungu nne hizo ukiangalia ule mpira kabisa kama hawa jamaa tuko sawa. Lakini Becker akafanya mambo yake mara mbili. Afu haitoshi pia na Leicester City akatuuzi tena. Mpaka nasema kama msemaje Liverpool sasa. Akatuuzi tena. Lakini watu tumekula buyu tukasema kwamba this is football. Mtu kapiga ndoo jamani. Yaani ndoo moya. Hebu kumbukeni, Metacha kada mpira mingapi Yanga eh? Metacha akawakuwa Yanga na Namungo.
Sio mechi hiyo hiyo kwanza. Mechi hiyo hiyo na Polisi. Kipindi cha kwanza. Nafikiri alikuwa ni winga yule pembeni wa Polisi. Aliingia ndani, alipiga lungu hilo. Metacha akaugonga hivi na mkono afu kaenda kugonga mwamba.
Yaani ndio mimi nasemaje? Yaani kweli Metacha ndoo moya. Ndio mkampeza mbe zote. Hivi Metacha wakumbuke Metacha na Namungo dakika ya 90 moya moya anadaka penalti. Yanga itakianza kufungwa kule. Yaani toka idisha dogo nini ile raundi ya kwanza. Itakuwa Yanga afungwa game Metacha akafanyaje? Akawagomboa. Wanasahau mazuri ya Metacha. Leo hii yaani kiongozi ukamseme kipa kisa kapigwa ndoo moya na Polisi.
Leo hii amekuwa mbaya.
Ndio kweli jamani, kweli moya.
Ndio moya.
Yaani ndoo moya tu kweli ukamsema mtu kweli.
Bwana Hassan Bumbuli anakusikiliza na anataka kuzungumza na sisi hapa.
Anakumwaga maji.
Hassan Bumbuli.
Naam.
Habari yako Kitenge?
Safi bwana, unamsikia mzee wa Kudere?
Namsikia rafiki yangu Ricardo.
Ndio.
Ya, lakini kuna mambo ambayo nadhani inabidi kabla ya kuenda kwenye media na kuyajadili kwa kina kama mnavyofanya, basi turudi kwenye misingi ya uandishi na taaluma inavyotuongoza, kwa maana kwamba tuende kwenye kufanya verification ya hizo taarifa, kwa sababu kipa ameandika jana
Ndio. Ndio.
na hakusema sababu za yeye kuandika, na mara tu baada ya kipa kuandika dakika 5 baadaye zikaanza taarifa za hayo ambayo mengine mnajadili hapo, kwamba sijui amepigiwa simu na viongozi, amefanyiwa hivi, amefanyiwa hivi, umeona.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna uthibitisho wowote ambao umetoka kutoka kwa golikipa kwamba amesema yeye mwenyewe kwamba alipigiwa simu na kiongozi, lakini pia.